Niko na shabiki wa Simba kutokea maeneo ya Ukonga, lakini mwanachama wa tawi gani? Basi atakwambia. Habari ya leo?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa. Unatokea tawi gani?
Mimi natokea tawi la mpira na maendeleo la Upanga Mashariki, Kariakoo.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Solia Mbingu Kiwanga. Solia Mbingu Kiwanga.
Katika dabi ya leo tutarajie nini tofauti na dabi nyingine?
Hivi dabi ya leo tutarajie moja naumia, kwa sababu ya kuumia tunasema kuna mwingine ameshajiamini yeye ndio bingwa, lakini mwingine anakuambia lazima nitunze heshima, na lazima leo itunzwe heshima.
Ehe. Eh?
Na sisi wana Simba tunataka kuwaonyesha kama Simba ni timu bora,
Eh?
timu ambayo ina uhakika hata mpaka sasa hivi. Kweli wale mabingwa wanaweza kupata kwa njia nyingine yoyote, lakini ubingwa tunataka tuuone uwanjani. Simba leo anataka kuonyesha kama yeye ni timu bora kwa kuonyesha mpira. Mpaka sasa hivi sisi Simba ndio tuna magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote katika ligi hii.
Na mchezaji gani ambaye leo mnamwangalia sana? Maana nimesikia watu wanamtaja taja Baleke.
Baleke kaleta chachu, kwa sababu kabla ya Baleke tulikuwa hakuna mshambuliaji hatari, lakini Baleke kaingia dirisha dogo. Baada ya kuingia dirisha dogo tu mpaka sasa hivi anatuonesha matunda mazuri, kwa sababu ameingia dirisha dogo lakini ana magoli zaidi ya 10, ana magoli kama 15. Sasa kuna wengine wameingia toka nini msimu mzima hawajafika hapo 15. Sawa, waliofika 15 pamoja na chupuli chupuli zao, lakini sisi tunasema hivi Baleke ni mchezaji. Baleke anatisha na Baleke anataka kuwaonyesha leo. Lakini Simba tunasema wachezaji wote wafungaji.
Wote.
Wote wafungaji. Watu wakimziba Baleke basi wengine watafunga. Sisi hatuna ya kusema Simba au mfungaji, si hatumtegemei. Oh, Mayele hakuna. Simba wachezaji wote wafungaji, na ndio maana utaona timu ya Simba kila mchezaji, wachezaji wengi wana magoli mengi, sio moja moja.
Na mashabiki wenzao unawaambia nini?
Mimi mashabiki nawaambia waje, wajae uwanjani, waangalie mpira, washuhudie na tumjue kweli nani katika mpira nani, sio maneno maneno tu ya mtaani.
Yanga haiamiliki. Yanga kama maji, usipokunywa utayaoga, usipoyaoga utakunywa. Baba kama unanionyesha Baleke mechi mbili anaanza kumsumbua sasa Baleke mtu.
Tena watu wamemtona kabisa Baleke.
Umesikia baza? Nakwambia huyu kwanza mtoto wangu. Na ndio maana lazima mimi niheshimu huyu mtoto wangu. Kwa maana hivi? Huyu mtoto wangu katika kwanza ametokea upande huu wa kwetu. Hasa hawezi kunisumbua huyu.
Sasa unaweza ukapinga hii?
Hapana. Hawezi nakubali. Nakubali. Labda nizungumze kitu kuhusu Baleke. Huyu nani Mayele wameanza kumfananisha na kila mtu. Kwanza wamefananisha na Mayele, wamefananisha na Chama, kwa kila mtu amefananisha naye. Tukija kwa Baleke ambaye amefananisha sasa hivi na Mayele ni vitu viwili tofauti. Kama mchezaji ni mzuri hawezi kuchukuliwa kwa mkopo, katolewa kwa amemtoa wapi